Bongo Trendy TV.
Asante sana.
Umebeba tuzo socket kidogo.
Kwa kweli.
By the way, tuna EP yetu, nataka nifahamu kwenye EP why ukaamua this time mwezi wa 12 tuje na EP?
Christmas EP tumeshatoaga ya kwanza tukiwa mimi Vanessa pamoja na Tommy Flavour, lakini mwaka huu nikaamua nitoe ya kwangu mimi mwenyewe. So nimewapa zawadi mashabiki zangu kwa sababu mwaka mzima umekuwa sijatoa nyimbo nyingi sana, nimekuwa nikifanya collab nyingi zaidi. So nikaona kuwapa EP ya Christmas ili waweze kuenjoy, wafunge mwaka wakisikia muziki kutoka kwa Mimi Mars sio kitu kibaya. So yeah.
Kuna siku moja nilipita kwenye page yako nikaona shabiki analilia, mimi mbona hautoi ngoma? Nikimwangalia Rihanna pia chini Marekani mashabiki wanalia why hutoi ngoma? Nikafananisha nikasema inawezekana mimi naye akawa na wale loyal fans. Mashabiki zako nowadays unahitaji kuona ukiwa unatoa back to back mimi.
Naamini mashabiki zangu wanaelewa kwamba mimi sio mtu wa kutoa nyimbo back to back, wanalijua hilo. Nadhani walisikitika kwa sababu tangia nimetoa Wenge mwezi wa pili, sijatoa tena ngoma mpaka nilipotoa EP mwezi huu wa 12. Yeah, that's why comments zikawa ni nyingi. Lakini pia nilikuwa nafanya collab hapo katikati, kuna ya AY nimefanya Stakaba, kuna ya Frida Amani nimefanya na wasanii wengine. So naamini wamenielewa na wanakuwa wavumilivu, kwa hiyo nawashukuru.
Lakini tukiangalia biashara ya muziki nataka back to back, toa jiwe tuweke.
Not really, not really. Sidhani. Huwezi kusema mtu kama Dogo Janja anatoa nyimbo back to back. No. Sio lazima. Ni nyie tu mlivyozoea, wale watu ambao wako masikioni kila siku ndio wanatoa back to back, lakini wengine tuna mifumo tofauti ya muziki. Yeah.
Unafikiri huo mfumo katika soko la ushindani mimi like inakuwaje kuwaje? Of course tukiangalia na Nigeria pia wasanii wa kina Tems wamekwenda kutoa back to back.
Mimi sio wasanii wengine, mimi ni Mimi Mars. Nafanya kazi kwa muda wangu na wakati wangu. Mashabiki wangu wapo, wanapambana na mimi. So nadhani hilo ndo kubwa kuliko. Nikitaka kumwiga mtu mwingine nitakuja kuanguka.
Sawa kwamba mimi ni mimi, lakini ile kiushindani labda huo fi pengine mashabiki ile wanapolalamika, wanasema mashabiki wanapolalamika like kama kuna mood zinakuwa inatoka hivi like yeah.
Sidhani kama niko mbali sana, maana ukitaja top 10 wasanii wa kike Tanzania, Mimi Mars jina lake lipo. Kwa hiyo sijaachwa mbali sana, bado nipo. Kwa hiyo siogopi. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo nowadays watu tumekuwa tukicomplain like tunaangalia sana Nigeria like hivi na hivi, mbona Nigeria hivi na hivi, like mimi vipi, tuna mpango wa sisi kuvuka boda ya kimuziki like tufanye international collaboration labda let's say TMC Tiwa Savage ili kwenda global. Of course ushafanya na dada yako, of course ni global.
Kufanya na wasanii wengine kupo, sio lazima tufanye na wa Nigeria. Afrika ni kubwa na dunia ni kubwa kwa wingi, wanamuziki wapo wengi. Kwa hiyo collab zinaweza kufanyika nyingi. Collab zipo ambazo tayari nimeshafanya, nimeshirikishwa na wasanii wengine wa nje. Kwa hiyo tusubiri watapotoa, kaeni karibu na mkurasa wangu wa Instagram, utaweza kuona na kujua.
Hili swala ambalo linakuja, wasanii wa Bongo hawaoni wasanii wa Nigeria, like mashabiki wanajaribu kwa compare. Mimi hili swala halikukwasi kimtindo kwamba why tunajicompare na Nigeria, kwa nini Nigeria nao si tucompare na sisi?
Halinikwazi because ukifananishwa na msanii kutoka nchi ya nje ina maana kwamba wamekuweka level kubwa. Ungekuwa hujafananishwa ina maana hujaila hata kufika level hizo. So ukifananishwa na msanii wa nje, mimi nadhani jambo zuri kwamba unafanya kazi, kazi yako inaonekana na uendelee kufanya kazi kwa bidii. Yeah.
Nakumbuka tulienda Marekani kumwona Seven ambaye ni mwanao. Na imani kuna vitu ambavyo amejifunza kule ukitoa part ya familia. Of course tumeona wasanii wakifanya tour kule. Tour yako lini?
Itapofika mtaona, endelea kukaa karibu na ukurasa wangu wa Instagram. Yeah.
So tour pengine itakuwepo muda wote. Kwenda nchini Marekani kufanya tour kupromote muziki wetu, muziki wa Mimi Mars, I mean.
Itapofika muda utajua, kaa karibu na ukurasa wangu.
Okay, sawa. Seven vipi jambo?
Pardon?
Mwanao wa jambo?
Nani 7 na jambo kabisa mzima anakuwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kumekuwa kuna comment ambazo zinamtaka Vanessa arudi kwenye mziki. And of course Vanessa ni dada yako na ni mtu ambaye inawezekana simu muda wote unaongea naye muda wote. Like usha kuongea kuhusu Vanessa mashabiki like, and of course anaona, lakini kama mdogo wake, and of course inawezekana kale alikuinspire pia kuingia katika mziki atufahamu, lakini labda unajaribu kufanya iko kitu mshawishi labda dada arudi tena kwenye mziki,
Nadhani alishaweka clear maamuzi yake kuhusu career yake ya muziki, kwa hiyo sidhani kama naweza nikachangia zaidi hapo.
ile kumshawishi tu mashabiki as you know.
Hamna mtu anaweza kushawishika, mtu akishaamua ameamua. Yes.
Sawa, tupo katika upande wa filamu like watu wengi wanaamini kwamba kwenye filamu uko na mashabiki wengi sana.
Hii hau feel like kuwa na mashabiki huku na huku, like mziki na filamu, kama oni kama tutahamia sana kwenye filamu, mziki kama tutakata pepo fulani mashabiki.
Mashabiki wa Mimi Mars ni wale wale mashabiki wa Maria. Cha kusema labda cha kuongezeka la msingi ni wale ambao walikuwa hawamjui Mimi Mars wameongezeka kwenye upande wa Maria. Kwa hiyo mashabiki zangu wako pale pale na wananisupport pia kwenye Jua Kali, maana wengi hao walikuwa kwenye mziki ndo nawaona pia kwenye tamthilia wakisupport, wakicomment. So naweza nikasema hawajapotea, naweza tukasema wameongezeka wengine ambao walikuwa sio mashabiki wa Mimi Mars.
What if mtu anapiga hii comment, Mimi Mars ni mkali kwenye uigizaji, mziki anafanya poa, ila kwenye uigizaji kama iko poa zaidi.
Nashukuru kwa sababu talanta nimepewa nyingi. Kwa hiyo pia wakikubali uigizaji, maana ndo kwanza nimeingia, nashukuru.
Lakini pia ni host wewe, nakumbuka.
Ndio.
Turudi kwa utangazaji. Tunafahamu talent zako tatu ambazo zimekutambulisha wide, like utangazaji, uigizaji na hivyo like wengine mashabiki wanachanganyikiwa, Mimi Mars kama maji, pengine usipomjua lazima utamnawa tu.
Sidhani kama wanachanganyikiwa, wote wananielewa, ndio maana ni mashabiki zangu. Atakuwa anachanganyikiwa labda atakuwa ni shabiki mpya, lakini na yeye ataelewa tu muda unavyozidi kwenda.
Shabiki aina gani huwaga hauhitaji kabisa katika maisha yako?
Nini?
Mashabiki gani huwaga hauhitaji kabisa?
Mimi nahitaji mashabiki wa aina yote. Washabiki wanaonipenda wananisukuma, wanaonichukia na kuniponda pia wananisukuma. Kwa hiyo wote wana faida nzuri tu. So yeah.
Nikikwambia kitu gani ambacho sasa hivi unaona kipo sawa katika muziki wa Kitanzania, unatamani kibadilike, like ili tuweze kujipush kama wasanii?
Mimi naona kila kitu kiko sawa, malalamiko yetu yamepelekwa mbele na sasa hivi tunaanza kuona mabadiliko, kwa hiyo naona tuko sawa. Yes.
Hizi, I'm sorry, like tuingizie kidogo. Tunafahamu duniani kote issue za beef zipo, and of course, but Mimi Mars hatukumwona katika mabeef yote ambayo kuwekwa, like sababu Mimi Mars labda sio mtu wa mambo hayo. Tuzungumzie katika swala la beef. Unafikiri mabeef ambayo tunayo sasa hivi yanakuza tasnia ya muziki ya Bongo Flava ama kama yanabomoa kimtindo?
Mimi sijui, hao ni watu binafsi, unajua ukiona beef na mtu huwezi kujua nyinyi mlikosana nini. Sisi kama watu wa nje tunaona tu kama watu wa nje. Kwa hiyo
Jumla kama msanii unafikiri mabeef yanakuza au yanashusha muziki?
kusema kweli hainihusu. Kila mtu anafanya kila kitu kwa jambo lake. Kama mtu anaona kufanya beef na kuileta hadharani inamsaidia, sawa. Kama mtu anaamua kusettle vitu vyake private, sawa. Kuna anasema hainihusu, ni mtu mwenye binafsi jinsi anavyochukulia vitu na jinsi anavyoishi maisha yake.
Kwa nini new generation ya wasanii ambao pengine wamekukuta hata wamekukuta like nowadays?
Mimi na yule ambaye niko naye kwenye mahusiano. So hilo swali kama siku zote nitajibu, hilo ni la kwangu mimi, haliwahusu nyie. Yes.
Mimi nashukuru bana.
Asante sana, nashukuru mno, shukrani.
Exclusive Bongo Trendy TV.